Mpite, mpite.
Songe pia.
Hatuna hiyo.
Wenye kuongea wakae.
So wenye
Wale wanaongea
Liza. Watu wa Nakuru kwanza. Liza hapa. Na
hata yeye kaa hapa.
Liza.
Wapi Gikaria?
Ama tukaenda nje.
Hapana. Ama tuende nje.
Inatosha.
Hapa ni sawa.
Kuhamisha pia kwa jana. Wamejiset.
Itatosha.
Haya, kuja wapi?
Gikaria.
Kazi hapa. Susan.
Wapi Gikaria?
Iko na mbazi.
Wapi Gikaria?
Wengine wakuje hivi. Wewe Jamatia kuja round hivi.
Zungukeni huko, zungukeni huko.
Kujeni hivi.
Nakuru wakae mbele.
Songa, songa.
Tongoje, tongoje, tongoje.
Hivi. Songeni hivi.
Wewe tupite, tupite. Ama wakuje round hivi. Ende nje.
Haiwezi songa.
Kujeni.
Watu wakuje hivi round.
Wewe kujeni.
Songeni, songeni bwana.
Kujeni ziko na
Weka,
001. 001. Songesha hii kidogo.
Usiwe na mimi ndio nawapanga. Songeni.
001.
Mimi ndio nawapanga. Songa kidogo. Songa kidogo.
Kama wewe uko na
Songeni. Sasa mimi nawapanga alafu unaanza kusema mtu mbaya. Susan kuja. Susan. Hapana Susan. No. Susan.
Na wachia. Kimani kuja hapa.
No, Kimani come and sit.
Zunguka hivi. Zunguka hivi.
Wacha akuje hapa. Wacha akuje hapa. Oh, Jane waikara hau. Okay, Kimani kaigere.
Kimani. Sasa
Na tutachukua nini?
ndoke. Mimi naanguka aje? Kwenda huko. Baba.
Hapana ya kwangu na.
Mimi siwezi anguka.
Weka kibeti huku chini. Unakustrain sana mara mingi rafiki yangu.
Mimi naweza angukaje wewe kuwa na mguu mbili na mimi nini?
Kila mtu anaonekana.
Huyu akuje hapa.
Nani? Wewe kuja hapa.
Wewe ni Nakuru.
Simama hapa. Wacha majority leader asimama hapa.
Guy, unasikia tunatukana na dhambi. Ati tunajifanya tuko special.
Wewe. Order, order. Leto, order.
Hata huyu alituchokoza tukiwa chai na tumekuwa kieleweka. Huyu ndiye alituchokoza.
Wacheni, wacheni hiyo.
Mimi waiting mseme mko ready.
We are ready, we are ready.
Are you ready?
Haya, tuendelee. Wako tayari.
Oh, mko ready. Okay. Haya, tuanze. Haya. Oh, tuwape nafasi.
Wewe Wiper ionekane. Pea nafasi Wiper. Sawa tu.
Lazima nionekane. Wiper kichwa yake lazima ionekane bwana.
Lazima tuonekane.
Hata wewe tutatuma yeye aende Kericho.
Pea nafasi Wiper.
Mimi ndio huyu. Speak through me.
Haya, tuendelee.
Speak through me.
Start.
Order, Order.
Order. Order, member. Order.
Wamesema kwanza wachukue pictures. Oh, unajua nasikiwa na okay. Cut off.
Hiyo kamera imeshika vizuri.
Wapi kato?
Umeniona meno?
Jeni. Tuanze sasa, watatuambia, watasema wa ready. Oh, okay, sorry. Tuache mbio.
Katawei ni nini? Be specific.
Ile
Tumia lugha inaeleweka.
Wewe umezoea take away.
Leto. Leto. Katawei. Soba. Ejikejo take
Ay. Wait. By the way, you know it's live.
Maji simu huko.
Sasa unaongea namna hiyo na
Patie.
Ya simu ni
Usilete kikombe kwa meza. Hey. Kai, you know I'm on record and I'm saying usilete kikombe kwa meza na
Haya.
Kona
the mics are on.
Susan, ngalal kebe.
ya sha.
Haya, walisema wataniambia.
Sasa Langat simama
Tuanze sasa. Oh, okay.
nyuma ya the lady.
Order, order.
Oh.
Haya.
Nyuma.
Haya, tuko ready now.
Hapo
Haya.
Ai.
Haya.
Cheruiyot. Kwanza hiyo sura yako sio ya
Okay, okay. Haya, thank you very much. Good morning. The team you see here are members of parliament or a representation of them from the Rift Valley. As you all know, this coming Saturday, not this one, but on the 21st of March, next week on Saturday, we shall be having a rally in Nakuru town, but it is for all of the Rift Valley. So Nakuru is more of a host, but it really will be involving everybody. So the BBI rally will be there on the 21st. So we are really just here to welcome everyone. All Kenyans are welcome in Nakuru. But as we have stressed and as we have said time and time again, we intend for the rally in Nakuru to be completely different, to be one that's extremely inclusive. Everybody is a Kenyan. Nakuru is a small Kenya. So it is one of those places where, and if you're coming to bring any sort of incitement or abuses or insults against any leader, that shall not be welcome in Nakuru. So we say that as first off. However, we are the epicenter of peace in this country. That's Nakuru County. So we shall defend peace by all means necessary. It must be a peaceful rally. So we are here to make sure that everybody feels welcome, everybody is able to come, but also clearly on that day, the meeting will be ran and belong to the people of the Rift Valley. It will be about our issues and the issues that affect Rift Valley. So everybody else is welcome, but more so taking a guest position and letting the Rift Valley citizens and leaders bring out their opinions so that they can also be able to contribute to these BBI opinions. Thank you very much. Mama, msimame. We change.
Hamjambo ninyi wote. Sisi tumefika hapa kama viongozi ya Rift Valley. Vile mnatuona, tumekutana tena asubuhi ya leo. Na kama vile wananchi wote katika nchi yetu ya Kenya wanaelewa kwamba tutakuwa na mkutano ya BBI tarehe 21. Tumefika hapa tena kuongea na wananchi ambaye wanatusikiza. Tunajua tunasikizwa na Kenya mzima, na tunataka kuongea na wananchi wote ambaye watakuja hiyo mkutano, wageni wote ambaye watafika hiyo mkutano, na tunaongea na wananchi wa Rift Valley. Na sisi tumesema kama viongozi kutoka Rift Valley kwamba tunataka mkutano ya amani, kama vile inajulikana katika nchi mzima kwamba Nakuru County ni kama Kenya ndogo, mahali imechukua kabila zote, na tunataka amani. Hatungetaka kuona mambo ya michafuko kama vile tuliona sehemu zingine. Tunataka Nakuru County iwe tofauti, na mambo ya Nakuru, mambo ya Rift Valley itafanywa na watu ya Rift Valley. Wageni wote ambaye watafika, tutafuata utaratibu ambaye itapangwa na viongozi kutoka Rift Valley. Kwa hivyo nyinyi wote mnakaribishwa, mkijua mnakuja Nakuru. Nakuru ni nchi ya amani, ni kaunti ya amani. Hii ni kaunti ambaye ilikutanisha wananchi wote wa Kenya. Mnakumbuka kwamba tulikuwa na shida mbeleni, lakini hii ni kaunti ambaye His Excellency the President and His Excellency the Deputy President walikubaliana kwamba wafanye kazi pamoja, na ndipo tukapata amani ambaye tunafurahia mpaka wakati wa leo. Kwa hivyo nyinyi wote mnakaribishwa. Sisi tunaweka amani mbele, tukisema amani milele, na tunasema milele amani. Asanteni.
Switch with chairman.
Sukuma.
Well, ningetaka kuchukua nafasi hiyo pia kama wenzangu vile wamesema ya kukaribisha watu yote kwa mkutano hiyo ya BBI ambayo iko tarehe 21. Na nikisema vile wamesema, sisi Nakuru ni watu ya amani, watu wa Rift Valley ni watu ya amani. Na ninashukuru hata uongozi ambaye nimeona ya leaders ambaye tumechaguliwa. We are so united than before. Tumeshikana, tunafurahiana, tunakaa pamoja. Hiyo ndio tunataka iendelee kukaa namna hiyo tukiwa pamoja. Na niwakumbushe vile nimesema, unajua Nakuru ndio pahali inakuwaga inaunganisha tangu 1963. Mambo yote inaanzaga Nakuru, baraka zinaanzaga hapo, Na fujo itaweza anza Nakuru. Kwa hivyo hatutaki hiyo sign. Tuwe pamoja, tupendane, tumalize mambo yetu kuwe peaceful ili tuweze kufurahia ile mambo ya handshake ya Uhuru na Ruto ya 2013. Hiyo kwa sasa tunaishukuru sana, imetuweka pamoja. Even the production is very high now in Nakuru kwa sababu ya amani ambayo iko. Kwa hivyo ningesema kama wenzangu, kama kuna mtu ana nia ya kuja mambo mengine, tafadhali ajue nafasi hiyo Nakuru hakuna. Hatutaki matusi, hatutaki kuja kutaja majina ya watu, tunazungumza mambo ya BBI. Ile wanazungumzaga majina ya watu na kutukana watu, we are not interested. Na tutaweka amani ya kutosha, na watu watokee kwa wingi Nakuru, watoke Roda miguu, watoke wapi miguu, wa Rift Valley wakuje, na itakuwa ni baraka yetu kubwa. Na siku hiyo pia tutaomba ile maombi ya mwisho hatukufanya baada ya kushinda uchaguzi, tutaifanya siku hiyo ili tuweze kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni wacha Mungu na Mungu awabariki sana.
Masai, Gavana, Tongoyo. Tongoyo, oh. Hii madieni.
Okay, thank you all. As our colleagues have said, we am Honorable Gabriel Tongoyo, MP from Narok West, Narok County. And as our colleagues have said, we are here joining them as part of the Rift Valley leadership. Before this presser, we had very fruitful discussions, and we are so happy and how the planning of the Nakuru rally has been organized. The matters that has been talked by our colleagues here on terms of how the meeting has been planned. We are so confident that it's going to be one of the best meetings so far. We are showing solidarity with them. We want also to call the three counties that had their meeting in Narok a month ago to join the rest of the Rift Valley in Nakuru come 21st. And we want to say the meeting in Nakuru, we call all the leadership to be responsible. We don't want sideshows, we don't want insults, and all manners of unnecessary dramas. Kenya is important, and Kenya is for all of us. And as leaders must be very responsible enough that we don't become reckless to talk some statements that probably are going to trigger any kind of tension in this country. So we call the rest of Rift Valley counties to join the rest of us in Nakuru as we go and actually do the climax rally there in Nakuru. So thank you so much.
Basi wa Kenya, amjambo. Majina ni Cornel Serem, mbunge wa Aldai kule North Rift. Kwanza kwa Wakenya tutakuwa kule Nakuru, na kwa sisi tukiwa viongozi wa Nakuru, Rift Valley, message yetu ya kwanza ni BBI ambao tutakuzia tukiwa kule Nakuru ni BBI ya Bomas of Kenya. Hii ingine ambao tunasikia kule nje ni atisi ya kule nje. Tutakuwa kule Nakuru na the message ambayo tutasema ni issues ambayo ina affect watu wa Rift Valley. Mtu ambao anakuja kule na atisi zao hatutaki. Tunataka watu ambao wanapenda amani. Tumekuwa na former president Daniel Moi ambao alikuwa akikuzia maneno ya peace, love and unity. Na Rift Valley ni mahali pa peace. Kama uko na maneno yako mwenyewe, kaa kwako. Kama unapenda amani, karibuni Nakuru. Asanteni sana.
Thank you. Any question? No. Any question?
Kama una maswali, hebu sema. Yes.
Sure, naitwa Buya kutoka Radio Citizen. Tumeona kwamba ile mikutano ambayo inafanywa kabla ya mkutano wenyewe wa BBI kufanyika, viongozi haswa kutoka jana niliona katika kaunti ya Bomet hawakuhudhuria mikutano hiyo. Sijui kwa nini haswa viongozi ama wabunge kutoka eneo hilo hawahudhurii hiyo mikutano inapoandaliwa kwa sasa.
Next question.
Any other question?
Okay.
First of all, the meetings, the consultations that have been going on in other counties, some of them have been done when we are in parliament and when the parliamentary time. So most of the leaders having their parliamentary duties may not have been able to attend. But that does not mean they are opposed to the views of the Mwananchi. It is the Mwananchi views that are important. And remember, this is supposed to be validation stage. Haji team told us they have collected enough information across the country. They're just going around to validate. Initially, they told us they will go to 8 provinces. Now they've told us they have closed shop. So, and they are open for views until the end of the month. So, attending or not attending a meeting in a particular county, like for example, tomorrow, Elgeyo Marakwet will be happening, and yet some of us have legislative responsibilities. So it's a balance between the programs that we have in Parliament here and being able to attend a meeting to go and listen, because the role of the leaders is just to listen. We've already given our views, and we have a forum for giving our views. We have Parliament. This is for local citizens who have issues to present them, and then those issues are collated and submitted. The submission process is to the Haji team. It's not submitted to a rally. So once you present, what's important is the quality, not the razzmatazz and the public display of political might and so forth. What's important is just submit the documents. Everybody's welcome to Nakuru, like you've heard our colleagues. I don't need to repeat. They have said and I've said and said again, and said that our intention is to ensure that the meeting accommodates everybody across the country and everyone will be able to come. I do not keep a diary of any leader. So any leader who comes there will have an opportunity to speak or to be represented by those who will speak on their behalf. We are more than 80 so MPs from Rift Valley. All of us will not talk. Of course, we'll agree on a few people who will speak on our behalf. Yep. And the same way, there might be another 80 or 100 leaders from other parts of the country. Not all of them will talk. They will be given an opportunity to represent a shade of opinion across the board. Nobody will be locked out. The reason why we are saying it will be different is because everybody will be accommodated. But please, let's all remember what we've been said. Nakuru is the epicenter of peace, of Jubilee. There's nothing called Jubilee without Nakuru. That's why we've come here to welcome everybody and to ask everybody to behave in a manner that complies with that very important foundation of peace for this country.
President and his deputy are to miss this BBI rally. Do you expect him to attend this in Nakuru?
We have not discussed with the Deputy President or the President about their diary on 21st. You never know, their diary permitting, they could be there. Let's wait for that time. Yeah.
Maybe another clarification about having a Thanksgiving come prayer for the 2017 win for Jubilee, for Uhuru Ruto. Is that, have you factored that in the program?
This is a BBI piece. What we've agreed as leaders from the region, it will be a peace rally, a demonstration of the real handshake of 2013, and they're celebrating the fruits of that real handshake. So something that we have tangible results about. So in our speeches, we will make sure that that is recognized and appreciated. But the day we will organize for prayer rally and Thanksgiving, we will call you. But it never, in our minds, the theme around Nakuru rally, because it's just a rally. There's nothing like you're collecting views. The theme around Nakuru rally is peace. Thank you very much.
Thank you.
No, Sango alisahau miti moja. Alikuwa amesahau hii moja.
Chief Arap Lee. He was a chief, ki chief in town ya zamani. Ki chief in town, Kibulgeny location.
Kibulgeny?
Kibulgeny, Hapo Airstrip, this area.
Yeah. Yeah.
You know.